Siku moja walimuuliza Yesu, wakamwambia Yesu, kila siku unatuambia unatoka mbinguni na sisi hatujawahi kwenda mbinguni, tuonyeshe dalili ya mbinguni. Tuonyeshe, kwa sababu sisi hatujawahi kwenda. How do we believe now? How can we prove? Tuna prove vipi? Show us a proof kwamba wewe unatoka mbinguni. Tuonyeshe dalili itokayo mbinguni. Tuonyeshe dalili itokayo kwa Baba. Wewe kila siku unasema Baba, Baba, mimi na Baba tu kitu kimoja. Tuonyeshe dalili ya kwamba unatoka kwa Baba. Neno dalili hapa ni udhibitisho, kwamba tudhibitishie unatoka kwa Baba, tudhibitishie. Yesu akawajibu kitu kimoja, akawaambia, mwajua kusoma nyakati za majira haya na mwajua kusoma dalili za mbingu, lakini mnashindwaje kuzijua dalili za mwana wa Adamu? Akaongezea akawaambia, ikiwa jioni mwasema kuna dalili fulani kwenye mbingu, yani mbingu anga, yani sky, kukiwa kutakuwa na mvua mwaona mawingu na dalili nyingine, kwa nini hamzijui dalili za mwana wa Adamu? Nachotaka kufundisha hapa sio hiyo topic ya wao na Yesu, ni Yesu kudhibitisha kwamba kuna dalili ya vitu. So Yesu akawa anaonyesha kwamba kuna dalili za kutambua vitu. Na mimi jioni ya leo nataka nifundishe baadhi ya dalili za kutambua there is danger ahead. Na nakufundisha maalum, utakapoziona hizi dalili maishani mwako, utakapogundua hizi dalili maishani mwako, beba silaha sawa sawa, kwa sababu Bwana anakuambia kuna hatari. Aidha uepuke ile hatari ama ushambulie wale wanaokuja na ile hatari. Nani angependa kujua hili? Nani angependa kujua hili? Naona nitazama kama ungependa kujua, punga mkono wako, punga mkono kwa imani na kuona, punga punga. Alafu nisikie shangwe na vigelegele, mtu mmoja aseme. Mtu mwingine asikika akisema haleluya. Dalili. Na angependa kusikia hizo somo. Sema nataka kujua dalili za mambo mabaya yanayoninyemelea, na nikiziona tu sitalala, nitapambana mpaka niepushwe na hatari. Kabla sijaendelea niwaambie watu wengi mmeingia kwenye hatari ambazo Mungu alishawaambia ila mjui. Katika huduma hii tuna kauli inasema hivi, God is still speaking today. Sisi tuna imani kwamba Mungu anaongea hata leo au hata sasa. Nao nisikilize. Kwa hiyo kusema Mungu alinificha. Mungu anaongea isipokuwa dalili za yeye Mungu kwamba anasema hujui. Nawaambia vitu vingi. Sasa dalili ya kwanza ni ipi? Dalili ya kwamba kuna mambo mabaya mbele. Dalili ya kwanza ni kujawa huzuni ya kiwango cha juu, na wakati mwingine bila sababu ya msingi ya kuwa na huzuni hiyo. Unajawa huzuni ya hali ya juu, na mara nyingi huzuni hii hata sababu hujui. Ukiona amani na katika ghafla, achana na wale wengine. Unajua kuna mtu mwingine anakuwa na huzuni, anamwambia what's wrong? Nothing. Achana na hiyo nothing ya ile ya Kifilipino ile. Hii ambayo imezoea kwenye mioyo, mtu kabisa anajua kabisa mmekwazana. What's wrong baby? Nothing. Achana na hiyo nothing hiyo. Mimi sizungumzii hiyo. Hii ni ka language tu kamezoeleka kwenye midomo ya watu nowadays. Anajua kabisa sababu amenuna kwa sababu ulimwahidi milioni 8 lakini hujampatia. Alafu unamwambia mbona umenuna? Nothing. Mimi sizungumzii hiyo. Nazungumzia ile ambayo wewe hata ulie hivyo haujui sababu. Kama unapata huzuni kwa sababu umefiwa, that's another thing. Mimi siongelee hiyo. Kama unapata huzuni umefukuzwa kazi, mimi siongelee hiyo. Kama unapata huzuni kwa sababu unadaiwa madeni, mimi siongelee hiyo. Mimi naongelea huzuni kubwa inayokuvaa hata unajaribu kufigure out hivi kitu gani kimesababisha, hujui. Wewe mwenyewe hujui. Inakuvaa huzuni. Na mara nyingi inaambatana na kitu ambacho hujui kinachokuja kutokea. Unajaribu kufikiri, na ukizidi kufikiri unaumwa kichwa. Ukizidi kufikiri kama unachanganyikiwa, au hujui. But you are uncomfortable. You are not okay. Nitaziunganisha zote baadaye. Ya pili ni kuwa na roho nzito sana ya kuomba. Hii roho inakuwaje? Sio permanent, no. Inakuvamia ghafla, unakuwa mzito. Mzito hata kunyanyua mdomo. Yaani when it comes now, pray. Hey, ni kama adhabu nzito. Na hii kitu sikwambia always. No, mimi sisemei always thing. Haikutokea often. Ni kwamba ulikuwa katika mood nzuri na uenda uliuchachukua na Biblia, lakini unavamiwa ghafla, ni uzito from nowhere. Mimi siongelee ule uzito watu wasiojua kuomba, hicho ni kitu kingine. Huu ni uzito. Unafahamu kuomba lakini ghafla unakuwa mvivu kusema Baba katika, yani mzito, mzito sana. Alafu ya tatu, zote zinafanana hizo zote, nitakuonyesha baadaye. Ya tatu, usingizi wa ghafla mzito. Tunajua kuna watu wana matatizo ya usingizi. Sizungumzii huo. Sizungumzii kukubana usingizi kila mara. Hii ni ghafla.
Ulikuwa katika hali ambayo wala hukuchoka. Ulikuwa katika hali ambayo ulikuwa active mwili wako. Lakini ghafla usingizi mzito. Haya mambo yanaenda pamoja. Huzuni na kuvamia, unakuwa mzito kuomba, mwisho wa siku kinachofuata usingizi mzito. Ukiona unatakiwa kuomba, listen to me now. Huyu ni mtu ambaye anatakiwa kuombea jambo fulani. Huyu ni mtu katika mudi ya maombi, lakini ghafla unakuwa mzito, unajawa na huzuni na usingizi unafuata. Hey my dear, nisikudanganye wala nisipepese macho, kuna tukio mbele kubwa baya. Na hii kitu ishatokea, watu wengi hawaelewagi. Anachokifanya ni kufunga chumba na kulala. My dear, umekosea. Mwingine anachokifanya ni kwenda sehemu kutoa eti mawazo. Mwingine anachokifanya ni kutafuta company awe na mtu fulani waongee. Mwingine anachokifanya ni kufungulia muziki. Utafanya hivyo afu utasikia. Inawezekana kesho ama kesho kutwa, lakini huwa sio siku nyingi. Ni baada ya siku kadhaa utasikia tukio. Dalili hizi ni dalili tosha. Unapokuwa katika mudi ya kutaka kuomba, ghafla inakatika. Huwezi, yani hata kunyanyua mguu, yani unakuwa mzito, unajiuliza kama mko wanne, huu uzito wa penzi. Alafu unaambatana na huzuni, hujui umetoka wapi. Alafu baadaye kinachofuata lala. Nimewahi kuona baadhi ya familia wanatokewa na hii kitu, wanashindwa kushtuka. Na leo ikikutokea au siku yoyote, fahamu nimekufundisha na usisahau. Jua kuna hatari, na hiyo hatari nitakwambia jinsi ya kufanya. Are you ready? Are you ready? Are you ready? So kuna baadhi ya familia ambazo zina kawaida kuomba pamoja, labda kabla hawajaenda kulala, na ni kawaida moja nzuri sana. Wanaomba baba na mama watoto au na ndugu wengine wanaomba pamoja, au wanagawana, au wanaomba pamoja, wanaomba pamoja kulingana na wanavyolala pamoja. Mnapokuwa mnaenda kuomba, alafu kuna kitu kinatokea, na hii ishatokea kwa familia nyingi, hata aliyoko hapa na mnaosikiliza utasema haya kwetu ishatokea. Unashangaa maybe wakati chakula kinaandaliwa au before, hakuna baba, hakuna mama, hakuna nani. Unashangaa siku hiyo pale nyumbani kuna ukimya wa kupita kawaida, alafu kuna simanzi wakati hamna mtu aliyefokea mwenzake. Mpaka mnashindwa kuelewa leo kuna nini, kitu gani hapa. Kila mtu amegubikwa na huzuni ya kiwango cha juu na hakuna kitu sababisha. Kama ni kugombana, that's another thing, that's another story. Lakini hakuna aliyegombana mwenzake, hiki ghafla watu hawako okay, alafu inaambatana na usingizi mzito. Unashangaa huyu kaangukia huku, kaangukia huku, huyu kaangukia huku, mnakonkuruda kaka, watu wamechoka. No! Alafu baadaye ile ambayo wangechukua muda kuomba ile maombi yao, kila mtu anapitiwa. My dear, jua kuna kitu kinatekelezwa. Na watu nimegundua Wakristo wengi, watu nimegundua waombaji wengi wanaomba tu kwa sababu wameambiwa waombe. Hawajui umuhimu wa maombi katika kuondoa hatari. Shetani mwenyewe anajua kama watu wakiomba sana, maovu yanatekelezwaga machache sana, ajali zinatekelezwa kidogo sana. Na ndio maana watu wa kwanza wanaokamatwa kanisani ni waombaji. Kitu cha kwanza ambacho wewe ulioko hapa na unaosikiliza, ambacho shetani amekunyang'anya na wewe ni shahidi, ni prayer. You don't pray. You are prayerless nowadays. Kinashikwa hicho kitu. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameviweka kwenye mikono ya maombi, viko vingi. Mojawapo ya jambo lililowekwa kwenye mikono ya maombi au mikono ya waombaji, mojawapo ya jambo kubwa ni hatari. Kutengua hatari haina ujanja, ni maombi. Haya maombi watu wanaomba na dharau yanatenguaga vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho. But tunadharau maombi kwa sababu sisi tumetengeneza maombi kama kisehemu cha kuombea kupewa mahitaji. Lakini watu wajui maombi unaoomba hayaendi tu hasa kukupa mahitaji yako ya kila siku. Maombi haya yana kazi mojawapo maalum, kutunza silaha, kutunza mabomu ya kupiga wanapokuwepo na shida. Can I prove to you? Ephesians 6. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupingana na ila za nani? Za shetani. Kumbuka tunazungumzia juu ya vita. Tuko vitani. Mungu wangu, tuko vitani. Hey, changamka, tuko vitani hapa. Kama kuna jambo limetekelezwa, wanataka kuamini, wanataka kulitekeleza. Kama kuna jambo wanataka kutumaliza, tunawawahi kabla hajatuwahi. Mwambie mwenzako, deal with them before they deal with you. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unisikize, nataka kufafanua kitu hapo.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote, nisikilizeni sasa, nisikilizeni. Kwa hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Oh, kumbe huwa kuna special day ya uovu. Hawajanisikia hawa. Biblia inasema mpate kushindana siku gani? Siku ya uovu ni siku ya nini? Ya attack. Sio siku ya uovu eti kutenda dhambi. No, haizungumzii dhambi pale. Hebu jaribu kuweka verse na Kiingereza tuone wanatumia neno gani. Siku ya uovu inayozungumzwa pale ni siku ambayo imeandaliwa. Neno uovu hapa inasimama baadaye neno mabaya. So sio uovu wa kwako, ni uovu wa siku. It's not you who is evil. It's the day that is evil. Yaani hiyo siku ni mbaya. Unajua kama ushakusikia mtu anasema, hii siku ni mbaya. Therefore take up the whole armor of God that you may be able to withstand the day, I mean the evil day, and having done all to stand. But my question is, itakapotokea, will you stand? Hizi attack ambazo zimeandaliwa, huwa kuna siku maalum imeandaliwa. Sio kila, that's why nimeanza kusema sio kila siku, no. Huwa kuna siku maalum ambapo watu wamekaa mahali tuue jamaa. Huwa kuna siku maalum tumpe kilema. Huwa kuna siku maalum afukuzwe kazi. Huwa kuna siku maalum afungwe jela huyu. Tumtengenezee kesi. Shetani yuko busy kuplani vitu juu yako, wewe uko busy kufanya ujinga. Wewe uko busy kulala. Sijaja hapa kuwatisha. Naona niangalia siko hapa kukutisha, lakini penye ukweli tuseme kama Biblia imesema kuna siku ya uovu, kwa nini mimi nisiseme? Ipo siku ya uovu, sio siku ya maovu. Watu hawaelewi. Kuna siku ya uovu, yani unaitwa uovu kwa sababu ni kitu kimekuwa kwenye package. Uovu. Biblia inasema je, kama mjavaa hizo silaha mtasimama? Kusimama maana yake ni kustahimili. Watu wengine hamwezi kustahimili siku ya uovu, nawaambieni, kwa sababu hakuna chochote mlichonacho kinachoweza kupambana siku ya uovu. Bize shetani akusanya silaha, bize wewe unapoteza silaha zako. Ukiona Mkristo anatakiwa kubembelezwa kuomba, hawezi kusimama siku ya uovu. Ukiona muumini anaombewa tu ila yeye haombi, hawezi. Maombi unaoombewa na watu hayawezi kusimamisha. Watu wengi wameacha kuwa mafighter, watu ni goigoi. Maandiko yanasema ipo siku ya uovu, kama mkiwa na silaha mtasimama, kinyume chake kama hamna hamwezi kusimama. Ndio maana ushangaa siku moja inatokea pa nyumba yake nzima imeungua. Haitokei ghafla wapenzi, acheni kusingizia. Wameplani. Kuna siku special, na siku ya uovu kwako ni ipi? Mimi sijui, mwingine ni leo, mwingine ni kesho, lakini ninachokisema kila mtu ana siku ya uovu ambayo ilipangwa, lakini kama una silaha kama hizi itapita juu yako, nakwambia. You know what? Hakuna mtu ambaye anaweza kukwepa siku ya uovu, lakini nakuhakikishia mtu anajipanga, itasikika taarifa wamekufa nane ila yeye amebaki. Hey, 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 nataka leo tupambane. Nataka leo wamenyamaza, ngoja nikae hapa. Yes, yes. Nataka leo tupambane katika Kristo. Tupambane katika vita vya kiroho.
Oh yes.
Kila sehemu tuweke silaha. Nitakufundisha baadaye. Njia ni rahisi tu. Ni kuweka silaha kila kona, mabomu kila kona, mizinga kila kona. Ikitokea siku ya uovu ni kulipua ile mitego tu. Hey, hey, hey!
Hey!
Kuna jamaa nimemsahau jina, yeye kwenye movie yeye anapiganaga porini tu. Alafu anatega vimitego vyake, mara kamba, mara jiwe, ana silaha nyingi za ajabu. Mara unakuta jiwe, mara gogo. Sasa mkianza kumfukuza ujanja wake, anakimbilia penye mitego yake. Haendi mbali. Yeye anakimbilia tu alipo na Yesu anajua alivyoitega. Mkienda kichwa kichwa, shetani tumfanye hivyo hivyo. Siku ya uovu aliyopanga kwetu ni siku ambayo tumetegesha mabomu yetu. Bwana atakipata. Haleluya! Dawa ni hii. Kusanya silaha. Maombi, hatuombi ili kupewa gari. Auombi ili uponywe. Haya ni maombi ya uongofu wa changa waliokuwa tunaomba kutega mabomu, tunatega mabomu. Ukiniomba niko rabla asakapata rada badaka mabomu. Siku ikifika watu wanasema Mtalemwa anakwisha, nalipua mabomu yangu, pa baba baba. Pa baba baba. Yanalipuka huku. Baada ya wiki maadui wote kimya na maisha yanaendelea. Somebody pokea.
I receive.
That's why watu kama sisi mtu anasema now anaisha. Mimi siishi, utaisha wewe.
Kwa sababu nina mabomu yangu mengi nishatega. Na hata hapa natega. Now let me teach you kitu ambacho kitakusaidia katika siku ya uovu aliyoipanga. Fanya hivi, unapokuwa una amani, unapokuwa una nini? Kwa sababu hii kitu uzito, hii kitu huzuni na kushindwa kuomba itakukuta tu kwepi. Labda hujanielewa vizuri. There is no any way to avoid. Yesu mwenyewe alimkuta. Ukwepi. Yaani kuna siku utanyanyua mdomo hautafungua. Na kama yeye kukukuta wewe ni muongo, labda wewe sio muombaji. Kwa waombaji wote wote ukaenda kaulize, kuna siku atakwambia nilienda nikashindwa kunyanyua, nishindwa kufanya chochote nikarudi. Huwa ipo. Lakini nitakufundisha hata kama utashindwa, kuna kitu unatakiwa umekifanya before. Oh. Hii hata kitokea, don't worry. Mabomu yanalipuka yenyewe popo popo popo. Narudisha andiko langu nikuonyeshe kitu. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya nini? Now, siku ya uovu uweze kusanya silaha. Utapaniki. Anachokisema unatakiwa kukusanya silaha zote. Anza mstari wa 10 ndio utajua. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za nani? Kwa maana kushinda kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yes, Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kwa mfano neno mtwae maana yake kuna uovu unakuja, kuna siku mbaya. Sasa siku inayokuja ikukute una silaha zote. Swali linakuja, unazichukua silaha wakati gani? Unachukua kabla, katika hali gani? Unatakiwa siku ukiwa na amani. Listen, sio kila siku ya amani you use it to go out. That's a big mistake tunafanya. Wakristo wengi tukiwa na amani tunatumia kwa ajili ya nini? Starehe. Who told you? Kuwa Mungu anakupa siku za amani, mojawapo ya kazi ya amani ni uandae silaha. So kila amani ikiwepo, sasa you go out with your wife, with your kids. Sijasema usiende out, lakini sio kila siku ya amani unaitumia kwenda out. Siku ya amani, siku ya utulivu, siku ya kukusanya silaha. Kuna siku yatakukuta hutaweza kufungua Biblia. I'm telling you. Nakwambia leo kwa sababu bado una kiburi, una mikono yote. Wait, there is a day utatamani kuifungua uweze. Ila silaha ulizokusanya before ndio zitakazo kupigania. Tunakusanya wakati gani? Wakati ukiwa na amani. Watu ukiwa na utulivu. Na unaweza kuniambia mimi sinaga amani, sinaga utulivu, muongo. Kuna siku ambayo unakuwa happy. Ipo. Hata kama ni mbili lakini zipo. Mwambie mwenzako usisingizie kwamba siku zote hauna amani, hauna utulivu. Hapana. Kuna siku unakuaga na amani. Tumia hizo siku mbili, moja kusanya silaha. Mnajua ninachowafundisha nyie? Unajua watu siku za amani wanatumia wapi? Kwenye mambo yao ya starehe. Muda wa kurelax na nini na upo. Lakini mtu mwenye akili ya kiroho anajua. Huwa anagawanya, hapa nimesettle, sisumbuliwi na hiki, sisumbuliwi na hiki. Hey, yani sio chochote. Na unaisikia ndani ya moyo wako kwamba kuna yani na utulivu fulani. Wanaojua kutumia utulivu wanajua kesho utulivu huenda usiwepo. Wanatumia kutafuta nini? Silaha. Siku moja utakutana na janga zito. Halafu watu wanaona unatoka hivi. Kila mtu anajiuliza ametokaje? My dear, havijagi bahati mbaya. Ulijipanga kabla ya siku ya uovu. Unaelewa? Unaelewa ninachokisema? Siku ya amani. Maandiko yanasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mtafuteni maadamu yu karibu. Unajua hii neno maana yake? Mnajua tafsiri yake? Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Muiteni maadamu yu karibu. There is a day hatapatikana, na kuna siku utamuona Mungu yuko mbali sana. Okay, kwa sababu bado unakuwa, wewe ni kijana mdogo, bado unavaa pampers, huwezi kunielewa. Subiri ukue atakukuta. Endelea kukua. Lakini let me tell you, kuna siku ambapo Mungu atakuwa mbali sana. Kama Yesu alifika eneo akasema Eloi Eloi lama sabachthani, maana yake Mungu wangu mbona umeniacha? Yesu alikuwa na kila siku anasema mimi na Baba tu umoja, mimi na Baba tu umoja, but kwenye msalaba akamuona Mungu far. Kama kuna siku Yesu alimkuta akamwona Baba yuko mbali, who are you? Ipo siku. Sikutishi, lakini ipo siku utamuona. Huyu ndio Mungu nilikuwa namwabudu. Huyu ndio Mungu namuombaga, naona machozi ya furaha, machozi ya uwepo wa Mungu. Yuko wapi? Mbali. Yaani unaongeka na kwamba hapa kuna kizibo. That day is coming. Ipo hiyo siku.
Na huwa inakuja inajirudiaga. Haiji mara moja. Mwiteni Mungu maadamu anapatikana. Tafuteni maadamu yu karibu. Mungu anapatikana, umtafuti. Mungu hupatikana nini? Ni wakati ambao Mungu yuko available, amani, ushwari. Kuna ushwari kama huu. Yesu akamwambia Petro, wakati ukiwa kijana ulikuwa unaweza kujifunga na kwenda utakako, lakini sasa umekuwa mzee, kuna watu watakufunga, watakuelekeza unakotakiwa kwenda. Wakati wa ujana maana yake ni wakati ambao uko na nguvu. Ujana unawakilisha nguvu. Uzee ni siku hilo usipojiweza, huwa ipo. Ile siku ambayo nimekuambia huwezi kunyanyua mdomo, ile siku ambayo unakuwa mzito everything, huwa ipo. Inaitwa siku ya uzee. Kitakachokuokoa nini? Kumtafuta Mungu nyakati hizo nzuri. Sasa ninyi mko hapa, hamjui chochote kinachoendelea. Mimi nawapa unabii na kuambia nimeona kitu. And you relax my dear. Litakupata kukupata kwanza. Mimi ndo nitakuwa kwanza kushangaa wakati ndio najua. Ndo kwanza mimi nitashangaa. Ise shetani huyu. Sasa kuomba hutaki kuomba, mimi nikusaidiaje? Isaya 55:6. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Neno maadamu anapatikana. Biblia haijasema mtafuteni Bwana anapatikana. Listen, hii ni language haihitaji kiroho. Inahitaji mtu anayejua lugha ya Kiswahili. Haihitaji kiroho hiyo sentence. Ni mtu anayejua kuchambua lugha ya Kiswahili. Biblia haijasema mtafuteni Bwana anapatikana. No. Biblia haijasema mtafuteni Bwana yu karibu. No, inaposema neno maadamu, maadamu sio madam yule mnayejua, no. Biblia inaposema Kiswahili maadamu, maana yake ni kwamba angali. Kwa lugha nyingine angetoa neno maadamu akasema angali anapatikana. Kuna siku hapatikani. Don't think kwamba God is available always. No. Tukiwa tunafundisha Sunday school, tunafundishaga hivyo Sunday school. Mungu yuko kila wakati, Mungu kila mahali, Mungu anapatikana wakati wote. Sunday school kisha kuwa tunakuambia ukweli kwamba kuna wakati Mungu huwa yuko mbali sana. Alafu unakuwa mwenyewe, hakuna baba, hakuna mama, hakuna rafiki, hakuna chochote. You are just you alone. Alafu kiomba kama maombi yanagonga ukuta hivi, that day inahitaji huku nyuma wewe umekusanya silaha za kutosha. Siku ya uovu hauwezi kuzuia, huwezi kuizuia siku ya uovu. Hata Yesu alitaka kuzuia msalaba alishindwa. Siku ya msalaba huwa haipo. Siku ya kushambuliwa huwa haipo. Siku ya mabaya huwa haipo. Lakini kama umejikusanya mpenzi, watakushangaa unatoka kwenye nyumba iliyoungua moto, lakini nguo zako ziko salama. Nyumba yako ya kazi, nyumba yako ya ndoa, nyumba yako ya huduma inaweza ungua, lakini utatoka tu na harufu ya moshi. Umeandaa fire extinguisher miaka mingi. Unapokuwa unaomba unakuwa unaandaa fire extinguisher. Ule moto wa huduma, ule moto wa kazini utakapowaka, huwa zile silaha zinaenda kuzima ule moto. Wakati huo huwezi kuomba, unashangaa, hey, hivi nimepitaje kwenye jambo hili? Mtafuteni Mungu sasa hivi maadamu anapatikana. Usichezee wakati wa amani. Sio muda kupiga piga story. Huwa nawaambia usichati ovyo ovyo. Unatoa wapi muda kuchati muda wote? Kuongea na watu kwa simu muda wote. Gawanya muda bwana, kuwa kiroho. Wewe sio mtoto mdogo. Muda mwingine ni muda, mtafuteni Bwana, yanayokuja kesho huyajui. Kuwa akili yako, pembua mambo kwa akili ya utu uzima. Sio mtoto kila wakati. Every time you are chatting, unaongea na watu kwenye simu, you are meeting people. No, ndio maana kuna kipindi hapa don't meet anybody. Unajua nyie wageni mliokuja juzi hamnijui vizuri. Sasa hivi kila siku almost nakutana na watu hapa. Listen, mimi sikutana na watu kila siku. Huwa nahitaji muda wangu. Wauliza watu wa zamani wakwambia kuna wakati sipatikanagi mimi. Sio kwa kulinga. No, unajua kuna mbele kuna mambo. Siwezi kukaa hivi hivi mimi nikabweteka kukutana na watu pia wanakuja hapa na kushangilia kwa sababu nahubiri. Lazima nitenge muda anapo nakuwa na amani na mtafuta Jehova. Najua kuna siku ambayo nitataitiwa, lakini yale maombi yataniokoa, yatazima hatari, yatazima moyo, yatazima moto kama fire extinguisher. Na namuomba Mungu siku ile kutia nguvu kama hiyo hiyo, wakati bado una mikono miwili, wakati bado hujawekewa pingu, wakati bado hujakamatwa na polisi, wakati bado hujashikwa, wakati bado hujagongwa na gari, tafute Bwana maadamu anapatikana. Siku ikiwa kitandani utamwona Jehova kwenye ndoto, yeye ndiye atakayekutetea. Siku ikiwa umezimia utamwona Yesu anakuinua. Nataka ujifunze kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Oh yes, the day of evil is coming. Nisikutishi. I'm not trying to make somebody be scared. No, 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 no. I'm not scaring you, my dear. I'm preparing you kwa sababu hiyo siku inakuja. Na hiyo sio siku ya watu generally. Huwa ni inakuja individually. Au kama inakuja collectively, inaweza kuja kwenye family au kwenye kampuni yenu. Semeni kazi, huwa kuna siku ya uovu imeandaliwa maalum.
On that day, I'm not sure kwa maisha unayoishi kama utaweza kusimama wewe. Narudia kwa sauti kubwa. Narudia, naona nitazama. Usitumie kila muda wa amani kwenye bata. Don't do that. Don't do that. Gawanya muda mrefu, huo muda wa amani ukiona una amani, una wakati wa amani unakuwa okay. Yani, you understand what I mean? Eh? Wewe mwenyewe unajua niko okay. Unajua niko okay, kuna amani, unasikia kuimba, unajua kufanya huo muda. Be careful na huo muda. Mungu anauleta maalum, ujiandae. I wish kama watu wote mlioko hapa, watu 100 wakinielewa, I wish.
Oh yes.
Huu muda unatokeaga upingiki. Hebu tuone mfano. Mathayo 26. Akamchukua Petro, huyo ni Yesu. Akamchukua Petro na wale wawili wana wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Yesu huyo. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba, akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, wala si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Mnakumbuka mwili? Mtu hawezi kunyanyua hadi mdomo. Unafikiri uko unashindwa? Wanataka kuomba lakini mzito unaambatana nini? Na usingizi. Akaenda tena mara pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki niepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Kuna huzuni pale kama umeiona. Alafu kulikuwa na uzito ambao unaambatana na udhaifu wa mwili, alafu mwisho usingizi. Hawezi, ni siku yao. Na ukitaka ufuatilie, kwa sababu walifeli na hawakuwa na preparation nzuri ya kiroho huko before. Petro alifeli, akamkana Yesu. Wale wanafunzi wengine wakamkimbia Yesu. It's not easy my dear. Kama iliwakuta walikuwa wanatembea Yesu hivi physically, wanamwamini spiritually na physically wanaye. It's not easy. Alafu kwa hapo nafikiri maisha haya kila mtu ana siku yake imeandaliwa ya msalaba. Unawambwa peke yako. Yesu pale juu hakwenda na mtu yote, alikuwa mwenyewe. There is a day. I'm not cursing somebody. Naongea hapa kwa sababu ya yale niliyoona kwenu. Na msipomsikiza leo mtajua wenyewe. Usitumie muda sana kwa outing. Mwingine anatumia muda sana kulala, kupumzika. Anasema nataka kupumzika, sitaki bugudha. Sijasema kupumzika kusiwepo, lakini muda wako wote usiishie huko. Hii amani tumie kumtafuta Mungu. Na msipende kuwa mnaomba kwa sababu nahitaji Mungu anipe kitu fulani material. No. Maombi mengine kazi yake sio kukuletea vitu, sio kuleta suruali. Maombi mengine kazi yake sio kuleta kazi wala cheo. Maombi kazi yake wakati mwingine yanaenda kwenye future yako yakisubiri siku ya uovu. Sasa leo nakufundisha kitu kimoja wapo cha kutumia maombi. Nataka ufight vita isiyokuwepo kana kwamba ipo. Pigana vita isiyokuwepo kana kwamba ipo. Hii ni kuombea future. Hata unapoombea watoto wako, hata unapoombea ndugu zako, jifunze kuombea future yao. Pambana vitu vya mbeleni. Sisemi hawataingia kwenye mambo hayo. Sisemi hawatapigwa. Watapigwa, lakini that prayer. Sisi wachungaji tunajaribu kwamba watoto ambao ni wa kwetu ni ngumu kumfuata Mungu wa baba yao mama yao. Ngumu sana. Ngumu sana sana. Lakini mimi nilikuwa nawatia wachungaji moyo, nasema listen. Unatakiwa umuombee mwanao au watoto wako, upambane na vita yao, wala usio na wasiwasi hata akienda klabu. Wala usio na wasiwasi hata ukisikia mtoto wako anaiba. That prayer that we prayed for them, that prayer huwa kuna siku inaenda inafanya kazi yake. Don't worry. Wengine mnao ndugu hapa unawaambia hawabadiliki. Don't worry, that prayer. Kuna siku atakuja kukuambia nashukuru kwa sababu nilikuwa nakukataza usiende kanisani, lakini mambo unaoniombeaga nimeyaona leo safarini. Now, are you ready to pray? Uko tayari tuombe? Nataka tuombe. Leo tunaombea nini? Tunapigana vita ambayo haipo kana kwamba ipo. Maana yake nini? Tunapigana vita ambayo haijafikia siku yake, lakini tunapigana leo. Kwa nini? Sasa hivi ndo nina uwezo wa kufungua mdomo. Kwa nini? Sasa hivi nina uwezo wa kutembea.
Ninaweza kubeba Biblia.
Oh yes.
Ninaweza nikafunga.
Oh yes.
Ninaweza nikakesha. Na utumia wakati huu kuandaa vita inayokuja. Siku ikifika na siwezi kujitetea, haya maombi yataniinua.
Oh yes.
Simama. Shikarabahasofia. Lisa vahana hasoko pradiba. Inua mikono miwili juu, sema kwa sauti, E Bwana Yesu.
Hey Bwana Yesu.
Sikusikii tena. Sema, E Bwana Yesu.
Hey Bwana Yesu.
Asante kwa kunifundisha
Asante kwa kunifundisha
kutochezea muda wa amani.
muda wa amani.
Kutochezea muda wa amani. Kutochezea muda wa amani. Nataka niutumie wakati huu sasa. Nataka niutumie wakati huu sasa kuomba kwa ajili ya mambo yajayo. Sasa napambana na kila jambo lililoandaliwa katika ile siku ya uovu ili kunimaliza, naliangusha kabla halijaniangusha. Somebody start praying.